Na mtazamaji, na sasa karibu kwenye safu ya biashara. Makundi zaidi ya nzige yanatarajiwa kuvamia maeneo ya pwani mwishoni mwa juma hili kulingana na ripoti za uchunguzi za serikali. Katibu katika Wizara ya Kilimo Profesa Hamadi Boga hata hivyo ameelezea imani yake kuwa Kenya imejiandaa kukabiliana na wadudu hao baada ya kupata mafunzo kutokana na uvamizi wa mwaka uliopita. Alisema kuwa hali ya usalama nchini Ethiopia na Somalia imetatiza juhudi za uchunguzi. Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa ni mkusanyiko wetu wa taarifa za biashara.
Makundi ya nzige yameripotiwa kwenye kaunti za Pwani huku Kilifi na Lamu zikiathirika zaidi. Hali hii haikuwa inatarajiwa kwani uchunguzi katika eneo la katikati ya Somalia ambako makundi hayo yanasemekana kutoka ulitatizwa na magenge ya magaidi wanaodhibiti eneo hilo. Hata hivyo, maafisa wa Wizara ya Kilimo wamesema kuwa uchunguzi umeimarishwa na wanatarajia kwamba makundi zaidi yatavamia eneo hilo.
I don't know what is hiding in Somalia. That is my biggest worry. We get some pictures of young adults who are about to fly, and we are getting indications that by maybe weekend they could already start arriving.
Wakati huo huo, biashara ndogondogo sasa zinaweza kupata shilingi bilioni 3 chini ya mpango wa kudhamini mikopo kuanzia kesho, huku Wizara ya Fedha ikinuia kupunguza hatari zinazokabili biashara ndogondogo na zile za kadri ambazo kwa muda mrefu zimekabiliwa na changamoto katika kupata mikopo kutoka kwa taasisi za kifedha kutokana na wasiwasi kwamba huenda zishindwe kulipa mikopo hiyo. Pesa hizo zitatolewa kupitia benki saba ambazo ni KCB, Stanbic, Absa, Benki ya Ushirika, NCBA, Benki ya Credit na ile ya Diamond Trust.
But we want them to be graduate from where they are to higher businesses, to industrial, to become manufacturers for the benefit of our general economy. Not only to grow, but also create wealth and better lives for themselves and for the rest of the Kenyans.
Working together between the National Treasury and the financial sector. There isn't really other way. And maybe what we need to do is pushing back and on the SMEs, because a lot of interventions have continued to be put.
Serikali imeibua wasiwasi kuhusiana na kugawa ardhi vipande vidogo vidogo, hali ambayo imesababisha kupungua kwa uzalishaji chakula. Wizara ya Kilimo imekariri miito ya kuratibiwa kwa sera ya utumiaji ardhi ambayo italinda ardhi ya kilimo kutokana na kugawa vipande vidogo vidogo au kutumiwa kwa sababu nyingine.
Most of our arable land is also where we settle. A good example is most of our coffee comes from Kiambu, but you can see Kiambu is under siege from the different towns that are growing into it, to the extent that land is being turned into real estate. And the same thing is happening in Trans Nzoia and Uasin Gishu and some of the high potential areas.
Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.